Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha mjini, alitoa hoja ambazo ulielekeza ile siku ya kwanza kwamba serikali ije ijibu, na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI jana alitoa maelezo ya kina juu ya tuhuma mbalimbali zikiwemo za ubadhirifu, alafu ukiukwaji wa maadili na nyingine zote alizozisema.
Jana wakati wa hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya
Na mwishoni ulipotoa maelekezo, waziri amekuja kujibu, ndio hiyo anasema ilikuwa purukushani. Sasa kwa sababu maneno haya aliyoyasema mheshimiwa kayarudia tena leo kwenye hotuba ya ofisi hii ya ofisi ya Rais. Sasa ikisemwa tu purukushani na Hansard inabaki na maneno yale yale, mimi niliomba Mheshimiwa Spika afafanue kama anakubaliana na maelezo ya waziri aliyoyasema. Maana baada ya kusema waziri maneno ya serikali, taarifa ya serikali, ndipo yeye akajibu. Neno hili purukushani haliondoi tafsiri ya maneno yote yale na tuhuma zote alizozisema ndani ya Hansard. Kwa hiyo naomba ufafanuzi au vinginevyo, kwa sababu serikali hii ya awamu ya sita na bunge hili kazi yake ni kutetea haki, waende kule ambako ulikuwa umetoa maelekezo. Vinginevyo atoe ufafanuzi, kwa sababu kuna maelezo yake na maelezo ya serikali. Alafu mbaya zaidi, labda nimfundishe tu mdogo wangu, spika yule akikaa pale mezani akitoa ruling, huruhusiwi kikanuni kurudia maneno yale yale, lakini umerudia mara ya pili tena wakati wa mchango huu. Sio kwamba nakutisha, lakini mimi ningependa tuweke rekodi sawa, kwa sababu waziri wa serikali ameshatoa maelezo. Mheshimiwa Spika, ningependa aseme purukushani haina maana ya kuondoa yale maneno aliyoyasema. Naomba umpe nafasi nyingine Mheshimiwa Spika ili atoe ufafanuzi, ni kitu gani hicho anachokiombea radhi? Maana purukushani hakusema katika maelezo. Kwenye Hansard hakuna neno purukushani, kuna maelezo. Naomba Mheshimiwa Spika.